Kwa hivyo
So
anasema uchungu wote
he says all the bitterness,
na hasira na ghadhabu visiwe kwenu.
all anger and wrath not to be seen in you.
Vitakuwa kwetu kwa sababu hatuna majibu ya kujengana.
They'll stay in us because we don't have the answers to edify each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kila mmoja awe na jibu la kumpa mwingine tumaini.
But everybody to have an answer to give hope to someone else.
Jibu la kumpa mwingine tumaini.
An answer to give hope to someone else.
Jibu la kumpa mwingine tumaini.
An answer to give hope to someone else.
Jibu la kumpa mke tumaini.
An answer to give hope to someone.
Jibu la kumpa mume tumaini.
An answer to give hope to the neighbor.
Jibu la kumpa mwana tumaini.
An answer to give hope to the child.
Jibu la kumpa jirani tumaini.
An answer to give hope to the neighbor will overcome the devil.
Tutamshinda shetani. Na huko ndio kunaitwa kupendana.
And that way we are called to be loving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi tuko hapa maana tulitiwa tumaini na Bwana Yesu.
Because you are right here, because you are given the hope by the Lord Jesus.
Aliacha enzi kuja chini ya jua
He forsook the throne and came under the sun
kutuokoa.
to save us.
Ndio maana tuko hapa.
That's why we're here.
Tumia baba missionary.
He used our founder father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliacha nchi ya dhahabu
He left his golden land.
akaja hapa Mariakani pakavu.
Then he came to Mariakani, a very devastated place, very dry place.
Pakavu. Lakini akakaa hapa.
But he stayed right here.
Akaamini Mungu wake.
He believed in his God.
Akaamini Mungu wao.
He believed in their God.
Leo umekuwa mji unatamanika na kila mmoja.
Today, this is a very good home desired by everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu kulikuwa na mtu mwenye pendo.
Because there was one with love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukaja na ujinga mwingi, anachukuliana na wewe,
Even if you come with your stupidity, he could bear with you.
akachukuliana na mimi.
He bared with me.
Leo tumekuwa na sura za watu,
Today we are fashionable to be seen
maana kulikuwa na mtu apendaye watu.
because we had one who loved people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye majibu ya kutia moyo,
One who encouraged many.
Mungu atakuokoa.
God will save you.
Basi akanitia moyo, akanitia moyo, akanitia moyo.
So he really encouraged me and really encouraged me and encouraged me more.
Maisha yalikuwa ni yasiyo ya tumaini, lakini mama mwanzi akanitia moyo, baba mwanzi akanitia moyo.
I didn't have hope in my life. But the founder mother encouraged me. The founder father too encouraged me.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki imenizonga
I was full of depression,
ya magonjwa na kila aina ya fedheha, lakini nikapewa tumaini kwamba Mungu yuko, aliyewaokoa wale atakuokoa na wewe.
diseases, and all kind of shame. But I was given hope that God is omnipresent. Whoever saved other people will save you too.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Yesu alikuja kuokoa vinyonge, wanyonge, wanyonge.
Jesus came to save those broken and very weak people.
Kwa maneno hayo ya neema yakanitia imani
Same words of grace gave me more faith.
mpaka leo bado anaendelea kunitia imani
Even today, they are still giving me more faith.
mpaka leo.
Even today.
Haleluya.
Hallelujah.